Assalamu alaikum, karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nipo tayari kuweza kukufahamisha kipi, yapi, nani anayezungumzwa na muda ndo huu. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Yanga wanatajwa kuweza kulipiza kisasi ama kuweza kulipa kisasi kwa upande wa pili, azungumzia majirani zao Simba Sports Club ambao wamekuwa wakipiku Yanga mara nyingi sana kwenye madili, hasa ikifika nyakati za usajili wa wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa mara nyingi wamekuwa wakiangukia upande wa pili, nazungumzia upande wa Simba. Lakini wakati huu ama this time wazungu wanasema mambo ni tofauti kabisa, kibao kimegeuka ama shilingi imegeuka. Kiungo ambaye alikuwa anatajwa kuweza kutua Kariakoo na Msimbazi kwa maana ya kikosi cha Simba anatajwa kwamba tayari ameshakwisha kuweza kumalizana na Yanga na kinachosubiriwa ni yeye kuweza kutua hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kukamilisha taratibu zote ambazo zimeweza kuweza kusalia, huku nyota huyo akitajwa kwamba alikuwepo kwenye ripoti ya aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga, namzungumzia Luc Eymael. Katika ripoti yake aliandika ama alipendekeza kwamba mchezaji huyo aweze kuweza kusajiliwa ili kuweza kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo mapendekezo ambayo aliyafanya Luc Eymael huenda yakaendelea kuweza kufanyiwa kazi, kwa sababu Yanga wanachokihitaji ni kuwa na kikosi bora zaidi kwa msimu ujao na kuweza kurudisha ubingwa ambao wameukosa kwa misimu mitatu mfululizo bila ya kuweza kutoa ubingwa hata mmoja ama bila kutoa taji lolote. Mashabiki wa Simba pia ambao wanatajwa kwa sasa hivi wapo katika furaha ambako inatajwa kuweza kukamilisha dili la kuweza kumvuta Charles Ilanfya aliyekuwa akiwindwa pia na Yanga tangu msimu uliopita, lakini sasa zamu yao ya kuweza kununa baada ya matajiri wa Yanga wanazungumzia Jangwani kuamua kuweza kuwatibulia jumla pia Msimbazi dili lao la kuweza kumbeba kiungo mmoja hatari ambaye alikuwa anatajwa kuweza kumwaga wino wa kuweza kuitumikia Simba. Kiungo huyo ambaye Simba ilishafanya mazungumzo naye na kuelezwa kuwa alikuwa akisubiri simu tu na mkataba kutokea mitaa ya Kariakoo na Msimbazi, akikipiga ndani ya klabu ya AS Vita ya nchini Kongo. Lakini kwa sasa mambo yamebadilika na mchezaji huyo ambaye pia ameamua kuweza kubadilisha mawazo baada ya matajiri wa Yanga pamoja na GSM kwa kushirikiana kuamua kuweza kumalizana naye nyota huyo. Na jinsi ambavyo mambo yalivyo, inatajwa kwamba Yanga wamebakiza kuweza kumtambulisha tu, yani ndo kitu ambacho kimebaki kuweza kutambulishwa kwa kiungo huyo mkabaji Mukoko Tonombe baada ya kila kitu juu ya dili baina yao kuweza kukamilika, na sasa jamaa anakuja kuweza kucheza ndani ya kikosi cha Yanga ama atakuwa ndani ya kikosi cha Yanga. Na hii inaonekana kwamba tayari Yanga wameshakwisha kuweza kujiandaa kwa sababu huenda Papy Kabamba Tshishimbi anasema ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu sisi kuweza kumwona msimu ujao akiwa na klabu ya soka ya Yanga. Hivyo nafikiri Yanga wanajiandaa kuweza kuziba pengo la Papy Kabamba Tshishimbi kwa sababu Mukoko Tonombe ni kiungo wakati ambaye ni mkabaji. Na taarifa za ndani ya Yanga zinaweka wazi kuwa katika ripoti yao ya usajili ambayo kocha Luc Eymael wakati akiwa ndani ya Yanga aliipendekeza na alikuwa akihitaji kuweza kutafutiwa kiungo mkabaji bora. Na Mukoko akakubalika, na sasa msimu ujao ni uhakika atacheza baada ya taarifa ambazo zinaelezwa kwamba kila kitu kiko vizuri kati ya Yanga pamoja na AS Vita ambao ndio wanaomiliki kiungo huyo fundi wa mpira. Na taarifa kutokea DR Congo ambazo zimetolewa ni kwamba na meneja wa AS Vita Diba Ilunga ni kwamba Yanga kupitia matajiri wa GSM wamemaliza kabisa biashara ya kuweza kumsajili Mukoko, huku akificha gharama za kuvunja mkataba wa kiungo huyo mkabaji. Yanga wanamchukua Mukoko, kilichobaki tu ni mchezaji kuja huko Tanzania. Kila kitu kimekamilika, baada ya siku chache anakuja Tanzania, hakuna maneno kabisa, ni kiungo mzuri sana, amethibitisha meneja kutokea DR Congo wa AS Vita, namzungumzia Diba Ilunga, kuhusiana na nyota huyo kuweza kutia saini ya kuweza kuitumikia Yanga. Mukoko amekuwa kiungo bora mkabaji wa Vita, ambapo ubora wake umechangiwa na kumudu kucheza kama kiungo mkabaji, lakini pia hata beki wakati endapo atahitajika kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo 2 in 1 hiyo. Na mapema kocha msaidizi wa klabu hiyo ya AS Vita Raul Shungu aliweka wazi kwamba hadi mwezi uliopita Mukoko aliwaambia kuwa yuko katika mazungumzo na bosi mmoja wa Simba, kwamba alijua anatua kwa wekundu hao. Shungu amenukuliwa na kusema hivi: nimeshangaa sana, nilikuwa na Mukoko mwezi uliopita wakati tunaanza mazoezi, akaniuliza kuhusu Tanzania ikoje, akanieleza kuwa kuna timu inaitwa Simba inamtaka, anaongea nao na akataka nimwambie kuwa kwa kuwa nimefanya kazi huko. Amenukuliwa Raul Shungu aliwahi kuweza kuinoa Yanga na kuongeza kuwa Yanga kumchukua Mukoko hapo watakuwa wametisha na Mukoko. Lakini pia anasema timu yangu imenifurahisha sana, huyo ni kiungo bora sana, na inaonekana sasa kuna watu wanafanya usajili kwa umakini sana. Hapo wamepata kiungo ambaye atawapa tabu wapinzani ikiwemo Simba, na kama bado katika kiungo chao kipo kama kile tulichokuwa nacho wakati ule. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pia kwa hili ambalo linazungumzwa kuhusiana na Mukoko Tonombe kuweza kutua mitaa ya Twiga na Jangwani, huenda pia likazima jumla dili la Yanga ambalo lilikuwa likiendelea ama lilikuwa likitajwa pia, walikuwa wakihitaji saini ya kiungo Mghana, amzungumzia James Kotei ambaye alishawahi kuweza kuipiga soka katika timu ya Simba, lakini pia inaonekana kuzima ndoto za kuweza kumsajili Mnyarwanda pia Ali Niyonzima ambaye pia ni kiungo mkabaji ambaye alikuwa akitajwa kuweza kutua ndani ya klabu ya soka ya Yanga, na kwamba Yanga itakuwa imechukua mastaa wawili wakubwa kutokea AS Vita ambako mapema GSM ambao ndio wanafanya usajili katika kikosi cha Yanga ilikuwa ikiripotiwa wamekwisha kuweza kumalizana pia na winga Tuisila Kisinda ambaye kila kitu kimeshakwisha kukamilika, akisaini mkataba wa awali wa miaka miwili wa kuweza kuitumikia Yanga ama kuweza kuwatumikia mabingwa wa kihistoria. Hii ni kuelekea tarehe 1 siku chache zijazo ambako dirisha la usajili litafunguliwa rasmi na tutaanza kuona yale ambayo yatakuwa yakifanyika ama wachezaji ambao wanatajwa kuweza kujiunga na Yanga. Na kwa dili hili la Mukoko Tonombe nafikiri pia linazima sasa ama inaonyesha wazi kabisa ni jinsi gani ambavyo Yanga wameshakwisha kuweza kujiandaa kuweza kuachana na nahodha wao Papi Kabamba Shishimbi ambaye kunaonekana bado kuna sintofahamu kati yake yeye pamoja na mabosi hao wa Jangwani kwa sababu ya masharti ambayo Shishimbi anayataka, lakini masharti ambao Yanga wao wanataka. Shishimbi yeye anataka kuweza kusaini mkataba wa mwaka mmoja kwa dau la shilingi milioni 70, lakini Yanga mabosi wanamtaka Shishimbi kuweza kusaini mkataba kwa ofa hiyo hiyo, lakini mkataba wa miaka miwili kuweza kuitumikia klabu hiyo, ambako kwa Shishimbi anaonekana kutilia ngumu na amenukuliwa kupitia kwenye kipindi cha michezo cha Wasafi FM na kusema kwamba Ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu kama tutamuona msimu ujao akiwa na kikosi cha Yanga ama akiwa mitaa Twiga na Jangwani. Kwa hiyo Yanga tayari wameshakwisha kuweza kujiandaa, na kwa mujibu wa kile ambacho kimekuwa kikielezwa na uongozi wa klabu hiyo ni kwamba wanahitaji kuweza kuwa na kikosi bora zaidi kwa msimu ujao. Na kuna mahali nimetazama kupitia kwenye mitandao ya kijamii, kuna bwana mmoja ameandika anasema kwamba Yanga wanafanya usajili, wanataka kuweza kurejesha zile bao 4 walizofungwa na Simba kwenye kombe la FA, lakini Yanga wanafanya usajili wa nguvu ili kuweza kurejesha pia ubingwa ama kuweza kuwanyang'anya ubingwa Simba ambao kwa misimu mitatu yote mfululizo wamekosa kabisa mpinzani na mataji ya ligi kuu yote wameweza kuweza kuyatwaa kwa misimu mitatu mfululizo. Wacha tuone itakuwaje kama ni hivyo, lakini kama mambo yatakwenda vizuri basi tutarajie kuweza kuona vikosi ambavyo vitakuwa na ushindani, lakini vikosi ambavyo vitakuwa bora zaidi. Tarehe 1 mwezi ujao dirisha la usajili litafunguliwa rasmi na mambo yatawekwa wazi. Asante, big up sana kwa kila mmoja ambaye anayefuatilia Voice Kitaa TV, na nikwambie kwamba wewe ni special sana, lakini kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up kwa Petro Mwalongo, lakini pia big up kwa kila mmoja ambaye yuko sambamba na mimi.
Wape salamu.